Nina makusudi na familia moja. Ninasema usikate tamaa. Yawezekana hapo ulipo umekata tamaa, unaona hakuna haja ya kuokoka, hakuna haja ya kukesha kwenye maombi, umevunjika moyo, ulichotarajia utakipata mapema hakionekani. Sasa umefikia hali ya kujikinai, ukaona hakuna haja ya kuendelea kumuita Bwana. Ukiona mtu anajinyonga amefikia maamuzi mabaya, ina maana amejaribu kujisukuma kwa akili yake, mambo yakagoma, akaona majibu ya kulipa madeni, majibu yote ni kamba. Yaani amefanya hesabu ya kujumulisha na kutoa, ile ya kujumulisha ikaondoka, ikaja ya kutoa, ya kwamba jibu la kuacha kudaiwa kamba. Amekata tamaa mtu kama huyo. Leo tuna watu ndani ya kanisa wamekata tamaa. Bwana apewe sifa. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 33, 31 inasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Mngoje Bwana leo, kuna nguvu mpya inakwenda kutokea. Kuna nguvu mpya inakwenda kutokea. Maandiko ukisoma yanasema mtaruka kama tai. Bwana apewe sifa. Kuna kweli iko vita. Yaani unaona nimeomba juu ya mume wangu abadilike, habadiliki. Halafu kifika linaanza matusi, nilikwambia usiende kanisani, umeenda tena. Unaona biashara haiendi kabisa. Unafanya kila kitu, hakuna wateja. Unaanza kuvunjika moyo. Umejaribu kutunza fedha ujenge nyumba, hakuna kujenga nyumba, mambo yameharibika. Umekata tamaa. Unaangalia umri unakwenda miaka 35, 45, huna fedha, huna ndoa, umekata tamaa, huna watoto, umekata tamaa. Neno limekuja kwa wakati maalum. Bwana anasema usikate tamaa. Bwana anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Leo iko nguvu mpya. Leo iko nguvu mpya. Nashangaa watu, mbona mmezubaa? Hii hali niliona usiku. Bwana apewe sifa. Niliona usiku ya kuzubaa. Lakini tunakwenda kusimama. Tunakwenda kusimama sasa, tuingie kwenye maombi. Mwambie jirani yako tunakwenda kuingia kwenye maombi.
Nakwenda kuingia kwenye maombi.
Nini kinakutesa?
Nini kinakutesa?
Bwana anakwenda kusimama leo.
Bwana anakwenda kusimama leo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Najua kuna kitu kimekuumiza kabisa. Hivi mimi ni mtu wa hivi tu. Mimi ni wa hivi tu. Madeni yanaulizana habari za asubuhi. Yapo kabisa, yanaulizana kila kitu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Alafu nataka nikwambie, ni wakati wa kuomba kweli. Unapoona kuna amani, kumbe shetani akuvizia. Yule jamaa ana tabia kuvizia. Haleluya.
Amina.
Namba wanasifa, tusimame tu abudu. Leo tunataka tufanye mambo mawili makuu. Tunataka tupige roho fatirizi ambazo hizo ndio zinakuvunja moyo. Unapofanya biashara wanakuja kuvuruga. Hao wanafuatilia ndoa yako, wanafuatilia uzao wako, wanafuatilia mipango yako. Wanape sifa. Kama Mungu aliwavusha Israeli wakavuka bahari ya Shamu akatengeneza njia, na leo tunakwenda kuvuka. Kama Mungu aliweza kumwangamiza Farao na jeshi lake ndani ya bahari ya Shamu, ndivyo Bwana anakwenda kuangamiza wanaokufuatilia leo. Wanaokufuatilia wanakwenda kuangamia. Haleluya. Kama Bwana Israeli walipovuka bahari ya Shamu, mataifa hodari hawakuweza kusimama mbele yake. Na leo nataka nikwambie, wale wachawi hodari, waganga hodari hawatasimama mbele yako. Bwana anakwenda kuinuka kwa kiwango kikubwa. Jamani, sinasema Biblia, watashindana sisi lakini hawatashinda. Kuvu, usivunjike tamaa, yuko mtetezi wako. Ayubu akasema, jamani, pamoja na mke wangu umenikataa. Kale kama mama, unajua sikiliza, kuna mambo yamefupishwa. Kale kama mama kairudi sebuleni kulala. Unafikiri kalala mtu mwenye maupele? Kakasema pamoja na kunikataa, najua mtetezi wangu yu hai, atasimama. Pamoja na marafiki wabaya Cheka kina Mtei, najua mtetezi wangu yu hai. Kuna watu wamekuvunja moyo, wamekwambia hiyo ndoa hautafanikiwa, huyo mwanamke mwache, hao watoto wakimbie, hiyo biashara iache. Nakwambia leo, mwambie Yesu yuko mahali hapa, anakwenda kunitetea. Naomba kanisa tusimame. Naomba wimbo wa damu. Usilete wimbo ambao hamjawahi watu kujua. Fungua moyo wako. Bwana anakwenda kuingilia mahali ambapo umekata tamaa. Unasema huwezi kupata mimba, kwa jina la Bwana unakwenda kupata mimba. Wamesema waganga hautazaa, kwa jina la Yesu unakwenda kuzaa. Jamani, mchawi akisema amesema mchawi.